Ni mwezi wa Valentines, mwezi wa pili, tarehe 14 ndo siku ya wapendanao duniani, lakini kuna watu tayari wamekwisha anza kuishi huu mwezi mwanzoni kabisa, na miongoni mwao ni Jux. Unafahamu sasa hivi inaonekana kwamba yupo kwenye mahaba mazito na mrembo ambaye kuna siku nilikuletea hapa story yake. Sasa hivi ukipita kwenye peji yake ya Instagram, Jux amekuwa akionyesha na hafichi kabisa. Mfano mzuri ni hii video ambayo ameiweka, nadhani hapa ilikuwa ameamua kumtoa out mpenzi wake na ametoka na yale magari yake yote, alafu kila gari lina herufi zimeandikwa pale kukamilisha neno I love you. Imagine ni dinner date fulani hivi amazing ya kuonyesha kiasi gani pengine anampenda huyu mwanamke wake. Na ameweka hii video kwenye peji yake ya Instagram and then akaandika I love you, akaweka tu emoji ya kopa. Na kuna hiyo picha ambayo unaitazama pembeni hapo aliiweka siku mbili zilizopita kwenye peji yake ya Instagram. Mpaka sasa hivi na comments zaidi ya 2092. Na kama unavyoona hapo alikuwa ameishika miguu ya mpenzi wake hapo kwenye gari, na huyo girlfriend wake amemwekea Jux miguu. Ameweka miguu yake kwenye miguu ya Jux na Jux kaishika hapo huku ana drive. So ni mahaba tu ambayo pengine Jux ana experience sasa hivi baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu bila kumuonyesha mwanamke wake. Ikumbuke kwamba girlfriend wake wa mwisho alikuwa ni Naika, yule mrembo ambaye walikuja tena wakaachana na nini. Kabla ya hapo ilikuwa ni Vanessa Mdee. So sasa hivi Jux yupo kwenye mapenzi bwana. Angalia huo msafara namna ambavyo anaamua tu kutumia magari haya yote kwa ajili ya kutoka out na mpenzi wake. Nadhani hapa alikuwa na crew yake na timu yake kama tu sehemu ya kumsindikiza kuunogesha usiku huu ambao aliamua kumtoa out huyo mpenzi wake. Anyway, una plani kumfanya nini mpenzi wako kwenye mwezi huu wa Valentines, mwezi wa pili? Nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini una mtazamo gani kuhusiana na haya maisha ambayo Jux anayaonyesha sasa hivi kwamba anayafurahia sana mahaba kwa kiasi ambacho ameshindwa tu kukaa naye mwenyewe kimya, na ndio maana anaamua kushare na mashabiki zake kama hivi kwenye page yake ya Instagram? Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie pia. Lakini nikukumbushe usahau kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.